Moja mashariki mwa Rwanda imemhukumu Imamu Muislamu Sadat Musengimana kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kuua nguruwe msikitini. Waraka wa mahakama unaeleza kuwa Musengimana alikiri kumuua nguruwe huyo kwa bahati mbaya mwezi Februari kutokana na nguruwe huyo kufika karibu na msikiti na kuvuruga mafundisho yake ya Qur'an. Mashahidi watatu waliambia mahakama kwamba walimuona Musengimana, na nukuu, akimpiga kwa nguvu nguruwe huyo kwa kipande kikubwa cha mbao na kumuua papo hapo. Upande wa mashtaka uliomba kifungo cha miaka 7 jela dhidi ya Musengimana, huku upande wa utetezi ukieleza kuwa haukuwa na sababu yoyote ya kifungo cha miaka 5 jela kwa kuwa ni mara ya kwanza kwa kupatikana na hatia ya kuua mnyama na kumfunga ni si haki kwa sababu ni bahati mbaya. Yusufu Msengiyumva, wakili wa Imamu Musengimana, amelaani hukumu hiyo kali kwa mteja wake akisema alimuua mnyama huyo kwa bahati mbaya. Raia wa Rwanda kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha mshtuko baada ya taarifa hiyo kutangazwa kwenye vyombo vya habari. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inamhusu Shehe kufungwa miaka 5 jela kwa kosa la kuua nguruwe. Mimi naitwa Sigifili Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata